Naibu chifu wa kata ndogo ya Ivakale maeneo ya Kambiri. Siku ya jana saa 3 za usiku nilipata ujumbe ya kwamba kuna mama mmoja kwa majina Veronica Ombishi mwenye umri wa miaka 22 alipata mtoto, alijifungua tarehe juma lililopita, siku ya Ijumaa, na akawa ameacha huyo mtoto kwa minajili ya kuolewa maybe na kwenda kutafuta kazi mahali kwingine. Veronica alikuwa akiishi na mama mmoja anaitwa Esther Kadogo ambaye ni mwanabiashara, ako na duka karibu na ofisi yangu. Wamekaa naye kwa muda fulani, lakini kulingana na maongezi ambayo yamekuweko, walikuwa wamepanga ya kwamba akishazaa anaweza acha mtoto na aende atafute kazi. Kwa mazungumzo ya Esther, hata walikuwa wamepanga ya kwamba baada ya miezi 4 aende apate kazi, na hii ni ya ukweli kwa sababu tangu mtoto azaliwe, kulingana na ripoti iliyopo, hapewi maziwa ya mama yake. Walikuwa wanampatia maziwa tu ya kawaida na chai, mtoto anakunywa. Kwa hivyo siku ya jana nikiwa katika ofisi yangu, kuna wageni ambao walitembea hapo na wakaenda kwa duka ya Esther, wakawa na mazungumzo, wakatoka pale, kijana mmoja na msichana mmoja. Na hii kijana inafahamika, yeye ndio mume wa pili wa Veronica. Veronica huyu mtoto mwenye amezaa sio wa huyu kijana mwenye walitoka naye jana. Na haya ni mambo ambayo yalikuwa yamepangwa kati ya Esther Kadogo na Veronica Ombishi ambaye ni mama yake mtoto wa siku 5. Wito wangu kwa wamama ni kwamba unapopata mtoto, mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu, na hauwezi kuneglect majukumu wewe kama mzazi kumpatia lishe bora na kumpatia utunzi unaofaa. Kwa sasa hivi nimekamata Esther Kadogo ambaye nimempata na mtoto wa Veronica kinyume cha sheria. Anakaa na mtoto, yeye ndio kumpatia maziwa, kumpatia maji na kumuosha, na yeye sio mama mzazi. Kwa hivyo kama Esther hawezi kupeana ripoti mwafaka mahali ambako Veronica yuko, yeye kwa sababu nimemkamata atapelekwa kotini na wacha ashtakiwe kwa mujibu wa sheria. Hata Veronica pia akipatikana, lazima tu sheria ifuate mkondo wake, lazima ashtakiwe kwa kutelekeza majukumu yake kama mzazi.